Katika kumsaidia mtu abadilike, katika kumsaidia mtu abadilike kitabia, atende sawasawa na mapenzi ya Mungu, katika kumbadilisha mtu kuna njia mbili, au ningesema katika ujenzi wa kanisa pia, maana tunapobadilika ndipo tunajengwa pamoja. Amen. Lakini katika kumbadilisha mtu kuna njia za aina mbili. Njia ya kwanza ni njia ya kutumia, sijui niseme ni mabavu, hofu, mashinikizo. Mwambia lazima hili na hili ulifanye, la sivyo, unajua hofu lazima kuna kuwepo na kitisho, si ndio? Kama vile utamwambia mtu atoe sadaka, usipotoa kuna laana, si ndio eh? Unitii, usipotii kuna jambo baya litakupata. Fanya hivi. Ni njia ya vitisho, njia za mashinikizo. Tunaita ni njia, ndio tunaita ni njia ya sheria. Ni njia ambayo ni rahisi sana kuifuata. Ni njia ningesema ya kidini. Lakini njia hii wakati mwingine inaonekana kufaulu. Unaweza ukakuta, unajua mtu akikuheshimu kwa woga, akatii kwa woga, akatii kwa mashinikizo, akakufuata kwa woga au mashinikizo, akatenda mambo kwa sababu ameshinikizwa tu, kwa sababu ametiwa hofu, woga. Huyu mtu anaweza akaonekana amebadilika, lakini mpe muda. Bwana asifiwe sana. Mpe muda. Ni mabadiliko ya nje, sio swala la mabadiliko ya moyo. Mpe muda. Unajua kuna kitu tunaita hata nidhamu, kuna kitu tunaita nidhamu ya woga. Mtu anakuogopa ndio maana anakutii. Mtu ameshinikizwa ndio maana anakutii, ndio maana anafanya jambo moja mbili tatu. Amen. Ametishwa ndio maana anafanya vile. Ameshinikizwa, mashinikizo. Amen. Amesukumwa, haikutoka moyoni, haikuzaliwa ndani. Njia hii huonekana kuwa na matokeo, lakini yape muda. Bwana asifiwe sana. Manake ni kwamba huyu mtu hatafika mbali. Moja, atachoka, atafanya kwa unafiki, kwa sababu ndani kabisa ya kina cha moyo wake hajabadilika. Ndani kabisa kwenye kina, mtu anapofanya kwa nje sio lazima awe hivyo kutoka moyoni, kutoka ndani kabisa kwenye kina cha moyo. Mpe uhuru mtu ujue alivyo. Amen. Yaani mpe mtu uhuru alafu utajua alivyo. Kwa hiyo kama huyu mtu yuko utumwani, anaendeshwa na utumwa, anaendeshwa na vitisho, manake ni kwamba huyu mtu hafanyi kwa uhuru wa moyo. Kwa hiyo manake ni kwamba kwenye kina hayuko vile. Na hali hii ndio Yesu aliikuta kwa Mafarisayo, akasema hivi: mmefanana na makaburi yaliyopakawa chokaa. Kupakaa kaburi chokaa manake ni kujaribu kutengeneza mtu kwa nje au kujitengeneza kwa nje, lakini ndani tiba haipo, si ndio?
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mashinikizo, sheria, ningesema sheria ambayo ndio mfumo wa Agano la Kale na ni mfumo ambao ni mwepesi kabisa kuutekeleza. Ni mfumo ambao hauzai mtu wa rohoni, hauzai mtu kutoka moyoni mwake. Amen. Lakini zaidi sana unatengeneza kwa nje watu, unawatengeneza kwa nje. Unaweza ukadhani ni weupe kama vile unavyotaka, lakini kumbe ni weupe ila ndani ni weusi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo maana kuja kwa Yesu Kristo, Yesu anapojitokeza, anapokuja katika Agano Jipya, anakuja kushughulika na tatizo ambalo halikushughulikiwa tangu mwanzo. Agano Jipya linaitwa agano la moyo. Ni agano ambalo Mungu anataka ashughulike na moyo wa mtu. Amen. Kutoka ndani. Sio kwa kushinikiza, sio kwa kiboko. Amen. Sio kwa woga, kwa hofu, sio kwa kusukumana. Bwana asifiwe. Hayo mambo yote Agano Jipya hayapo. Imetupasa kumtumikia Mungu kwa uhuru. Yaani nisisikie ninagandamizwa, ninashinikizwa, lakini ni uzao utokao ndani ya moyo wangu. Amen. Na hapa ndipo tunakuja kwenye tiba au njia ya pili ya kushughulika na mtu ili kumbadilisha, inaitwa njia ya neema. Bwana asifiwe. Amen. Njia ya neema tofauti na ile njia ya kwanza ya mashinikizo, ya kutia uoga, ya kutia hofu, ya kugandamiza, ya kutia mtu utumwani ili afanye. Hii njia inazaa kutoka moyoni, na tutakwenda kuona kwa nini inazaa mtu moyoni. Tuangalie kitabu cha Tito 2:11. Sema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Haleluya. Kwanza hilo neno iwaokoayo, maana yake ni chombo cha wokovu. Haleluya. Mahali ambapo wameshindwa, neema ya Mungu iwaokoayo. Haleluya. Haleluya. Inayowabadilisha, inayotoa katika shimo ambalo wameshindwa kutoka, imefunuliwa. Amen. Anasema hivi mstari wa 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi katika kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Haleluya. Unaona hiyo neema, haleluya, kwamba ndiyo inafundisha. Kwa hiyo maana yake mashinikizo yalishindwa, sio? Amen. Sheria imeshindwa. Hofu, kutia hofu kumeshindwa. Lakini hii inaleta, inazaa, si ndio? Inaokoa, alafu inafundisha. Amen. Kukataa ubaya. Na hii inapofundisha maanake ni kutoka moyoni. Mtu anakataa jambo kutoka moyoni mwake kwa hiari yake mwenyewe. Amen. Anasema hii, anasema yatufundisha, naye yatufundisha kukataa ubaya. Amen. Hii si tohara ya nje. Unajua Agano la Kale kwa kuna tohara ya nje, si ndio? Watu walikuwa wanatahiriwa. Anasema hii ni tohara ya rohoni. Manake ni swala, ni nguvu ya ndani. Haleluya. Ni mabadiliko ya moyo. Kwa neema inapokuja inaleta mabadiliko ndani ya moyo wa mwanadamu.
Amen. Tuendelee mstari wa 13, anasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mstari wa 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote. Bwana asifiwe sana. Ili atukomboe, alijitoa nafsi yake ili atukomboe. Amen. Yaani manake ni kwamba ukombozi wetu uko katika yeye. Amen. Katika neema yake. Anasema ulimwengu huu wa sasa. Manake ulimwengu huu wa sasa hatutaushinda kwa mashinikizo ya nje. Iko nguvu ya neema. Yuko Kristo ambaye alijitoa nafsi yake ili kupambana na huo uovu wa dunia. Anasema hiyo neema yatufundisha. Hiyo ndio nguvu yake. Amen. Tuko pamoja? Kumbe yatufundisha, si ndio? Nikasema kuna anayefundisha ni mwalimu, sio? Sasa ama neema ifundishe ama sheria ifundishe. Maana nayo ilifundisha. Ila kufundisha kwake Biblia inasema ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Lakini Kristo alipokuja ikakosa nguvu yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unapofundishwa kwa sheria, ndio hiyo ninachosema, unapofundishwa kwa mashinikizo, kwa sijui niseme hamasa tu ya nje, kwa kulazimishwa, kwa hofu, ni juu juu tu, sio ndani ya moyo. Lakini mwalimu huyu aitwaye Neema, haleluya, yeye anafundisha, anazaa mtu kutoka kwenye moyo wake. Mtu anazaliwa kutoka ndani ya moyo wake. Biblia inasema atufundisha kukataa mabaya. Haleluya. Ghafla mtu mwenyewe kwa hiari yake kuna mambo anakataa. Anakataa kwa sababu ya upendo wa Mungu. Amen. Haleluya. Kuna mambo anakataa kwa sababu Mungu amemtokea. Kwa sababu neema, kwa sababu upendo wa Mungu umedhihirika kwake. Kuna vitu anaviacha kwa hiari yake mwenyewe, kwa kupendwa. Amependwa sana. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu. Hamkupokea tena, maana yake bila shaka waliwahi kupokea. Anaposema tena maana yake ni mara nyingine, si ndio? Anasema hamkupokea. Hebu sikiliza ile andiko hapa. Anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Sikiliza, hamkupokea roho ya utumwa. Kumbe kulikuwa kuna roho ya utumwa, yani amen. Unajua mtu unapomshinikiza kufanya kitu ni kama unamtia utumwani vile. Yaani yuko kwenye utumwa. Kwa hiyo anashinikizwa bila hiari yake. Anasema hofu, roho ya hofu. Bwana asifiwe. Roho ya mashinikizo. Lakini tumepokea roho ya kufanyika wana. Unaposikia tu mwana, lazima ujue kwamba mwana ni huru. Haleluya. Yaani tumeondolewa kwenye woga.
Tumeondolewa kwenye woga tu wana. Kwa nini Mungu ametufanya kuwa wana? Bwana asifiwe. Kwa sababu anatusogeza katika pendo lake. Amen. Tumefanywa wana kwa sababu kuna njia nyingine ya kutubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kwenye Biblia kuna mtu mmoja, kuna habari moja kama unakumbuka habari ya yule mwana mpotevu, sio? Mwana mpotevu ambaye aliomba urithi kutoka kwa baba yake na baba yake akampa, sio? Na akaondoka akaenda akatumia vibaya. Wakati amepata shida, amina, anarudi anasema mimi ni afadhali kwa baba yangu, naweza kuwa hata niwe mfanyakazi, niwe hata mfanya kazi, hata mtumwa, kuliko kukaa hapa katika mateso haya. Akarudi kwa baba. Aliporudi kwa baba, hebu angalia moyo aliyokuwa nao baba. Baba hakusema kwa sababu umerudi na wewe ni mkorofi, si ndio? Umeharibu mno, umechezea mali yangu. Sasa kwa kweli unatakiwa uwe mtumwa angalau hata miaka 5 hivi, na ujutie kosa lako. Ajabu ni kwamba baba hakuruhusu. Unajua moyoni yule kijana alizingatia kwamba ni heri kuwa mtumwa kwa baba, niwe mtumwa angalau, yani yule ni mwema hata kwa watumwa wake. Lakini alipofika nyumbani, baba hakuruhusu atubu, hakuruhusu aseme moyo wake kwamba mimi nimekuja ili niwe hivi. Bwana asifiwe sana. Hakuruhusu aseme hivyo. Kitu cha ajabu, anampokea anasema, mwanangu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Bwana asifiwe. Ni uhuru wa namna gani? Ni hali gani ya uwana? Kila alichokitarajia, hata yeye pamoja na kwamba alijua baba ni mwema, hakutarajia mapokezi aliyokutana nayo. Bwana asifiwe. Hakutarajia. Hata ndugu yake nyumbani hakutarajia. Baba, inakuwaje huyu mtu? Baba akasema hebu andaeni sherehe. Bwana asifiwe sana. Asema tumepokea hali ya kuwa wana. Andaeni sherehe, mwanangu amerudi. Kaka yake anasikia kule kelele nini, kuna sherehe, nani ndugu yako karudi? Baba yako amemwandalia. Ayayaya, huyu mtu mwovu kabisa huyu anaandaliwa sherehe. Baba anamshangaa, lakini moyo wa baba ni kumfanya awe mwana tena. Maana nguvu ya mabadiliko iko katika moyo wa baba, pendo la baba. Haleluya. Nguvu ya mabadiliko haiko kwenye hasira, haiko kwenye vitisho, iko kwenye upendo wa baba uliodhihirishwa pale Kalvari. Haleluya. Agano Jipya sio agano la vitisho. Ni agano la pendo la Mungu. Amen. Tunabadilishwa kwa moyo wa Mungu. Ninaamini huyu kijana, haleluya, hata kama aliujua moyo wa baba, hakuujua kama hivi. Ninaamini kama ni mabadiliko hayakuwa ya kawaida. Amen. Haya ndiyo Paulo anasema, mimi niliyekuwa mbaya namba moja, mbaya mwenye dhambi wa kwanza, nalipata rehema. Na hii neema haikuwa, anasema ilikuwa nyingi sana na pendo. Amen. Haleluya. Anasema hivi, Kwa kuwa hatukupokea tena roho ya utumwa. Hatuna roho ya utumwa tena. Amen. Roho ya uwana. Ndugu zangu, hebu niwaulize swali. Wangapi wanapenda wasikie nyumbani mwa Mungu wako huru, wasisikie kuhukumiwa na Baba wa mbinguni? Nadhani wote ni hivyo, si ndio eh? Si ndio eh? Lakini hii haina maana kwamba tumekamilika 100 kwa 100, si ndio? Ukinitafuta makosa utayapata. Nilipokoka kuna mambo nilikatwa. Haleluya. Lakini baada ya wokovu kumbe kuna kuendelea kubadilika. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna kuendelea kubadilika, kuzidi kumfanana Kristo. Nikiwa nyumbani kama mume, Bwana asifiwe sana, kuna mambo natakiwa kuendelea kubadilika. Bwana asifiwe. Nikiwa nyumbani ama kama mke au kama binti au kama kijana au ndugu, kazini, mahali popote, lazima niendelee kubadilika, niendelee kumfanana nani? Kristo. Si ni kweli? Ni kwamba kuna mambo ambayo Mungu anaendelea kunikamilisha ndani yangu, kuzidi kubeba. Bwana asifiwe sana. Kuzidi kubeba sura ya Kristo kama baba nyumbani, kama mchungaji. Amen. Kwa hiyo naweza kusema si dhambi, lakini ni kama udhaifu. Bwana asifiwe sana. Yaani ni udhaifu fulani ambao unakuwepo ndani ya mtu, aendelee kubadilika, Mungu aendelee kumbadilisha. Amina. Nguvu ya neema katika kuleta mabadiliko. Hapa tuangalie kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: kadhalika na sisi tulipokuwa watoto, sikiliza vizuri, tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Kwanza kabisa, wasomi wa Biblia hapa anaposema kawaida za kwanza za dunia, zamani nilikuwa ninaweka moja kwa moja dhambini, lakini haongei hapa habari ya dhambi hapa, anasema kawaida za kwanza dunia, anaongea habari ya sheria, habari ya mfumo wa zamani wa kumtumikia Mungu. Maana hapa anaongea swala la utumishi, swala la kumcha Mungu. Anasema kadhalika na sisi tulipokuwa watoto. Anaposema watoto, tumeongea habari ya wana, si ndio? Kuna wana na kuna watoto. Anasema walipokuwa watoto tulitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Mstari wa 4 anasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo na yeye akazaliwa kwenye wakati ule wa kawaida ya kwanza ya dunia. Sawa? Amezaliwa chini ya sheria, chini ya mashinikizo. Sikiliza. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Jamani, tuko pamoja. Amina, amina. Yesu alitukomboa kutoka kwenye sheria ili tupokee hali ya kuwa wana. Yaani, haleluya, ni kwamba yeyote aliye chini ya sheria au aliye chini ya mashinikizo, chini ya utumwa, hana hali ya uwana. Amen. Si mwana, yani mwana ni huru. Mwana ni mtu aliye huru. Mwana ni mtu aliyekubalika. Unajua Mungu hawezi kuishi na sisi kama baba wakati huo amekaa kama judge, kama hakimu. Lazima aondoe jambo moja ili asimame kama baba. Amen. Na anasimama kama baba kwa kusudi moja.
Anatufanya kuwa wana kwa kusudi moja, kwa sababu anataka upendo utuzae. Hataki tuzaliwe na shinikizo. Hataki tuzaliwe na hofu. Anataka tuzaliwe na upendo. Niliongea habari ya yule mwalimu, nilitoa mfano habari ya yule mwalimu ambaye alichukua watoto watukutu, si ndio? Akawapenda. Na kupitia upendo wake akawazaa, wakabadilika kwa kupendwa. Yaani upendo ndio unatuzaa. Ni neema inatuzaa. Haleluya. Sikiliza hapa. Mstari wa 6. Tuanzie mstari wa 5. Anasema kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupokee hali ya kuwa wana. Mstari wa 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alituma Roho mwanae mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, bali u mrithi kwa Mungu. Haleluya. Unajua wakati tunaomba hapa, nikasikia mtu mmoja anasema, akasema, Baba nakushukuru, tunakushukuru Baba. Unajua unaweza ukasikia mtu anaomba afu ukasikia moyo wake, amen, unaungana na Baba. Anasikia moyoni nina Baba. Amen. Bwana asifiwe sana. Na roho Biblia inasema Mungu alimtuma Roho wa mwanae. Yaani huyu Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yetu, si ndio? Anasema Roho wa mwanae aliaye Aba. Yaani anatupa ile connection, ule muunganiko wetu na Baba wa mbinguni. Amen. And then when you feel, unapohisi ukaribu na Baba, unahisi nguvu. Ngojeni niwaambieni jambo moja ndugu zangu. Watu wengi duniani wamekata tamaa, wamechoka. Tuna kila namna, ningesema mapungufu ya moyo. Siku moja niliwaambia hapa kwamba kila mmoja ana historia zake ngumu ngumu, wakati mwingine za ajabu ajabu. Wengine hawakukaa na baba, mwingine hata kama alikaa naye, lakini kuna moyo, kuna jambo hakupata. Amina. Kuna kitu hakupata. Kama sio baba ni dunia. Mungu anapoangalia, haleluya, au niseme hivi kabla sijasema hilo. Moyo, Bwana Yesu asifiwe. Moyo huwa una kitu kinaitwa, unaweza kuwa na vacuum. Amen. Vacuum. Yaani hali ya utupu fulani kama upendo hauko. Na ndio maana hata binti anapofikia mahali pa kuolewa, sawa eh? Yeye anachowaza, anachodhani ni kwamba nitakayekutana naye, si ndio? Kuna jambo ataliplace ndani ya moyo wangu. Lakini mara nyingi wamekuta ndivyo sivyo. Wamekuta ndivyo sivyo. Ingawaje ilitakiwa iwe hivyo. Yaani alipoolewa unajua binti anapokuwa kwa baba kuna replace, yani ni pendo, si ndio? Amekumbatiwa, si ndio? Sasa anapotoka aende aolewe, huwa ni kama vile anapata mtu mwingine. Na ndio maana baba, binti anapoolewa baba ndio huwa anamtoa, si ndio? Anamtoa. Ni kama vile anapata baba mwingine. Anapata security, usalama, mtu ambaye atamwamini. Lakini inachokuja kutokea huwa ni si hivyo. Kila alichokitarajia mara nyingi sio chenyewe. Bwana asifiwe. Matatizo yote tulio nayo, ningeweza kusema dhambi zote zote ni upweke. Unajua yule mama Msamaria anamwambia Yesu, Yesu anamwambiaje? Maji yangu ukinywa. Yule mama alimwambia Yesu akasema, Yesu alimwambia mume uliye naye si wa kwako, na huyu ni wangapi? Ni watano. Lakini kumbuka Yesu alimwambia mnakunywa maji haya lakini mnaona nini? Kiu. Yaani ni kama vile anatafuta mtu leo ana ningesema boyfriend. Ni boyfriend eh? Hawala huyu. Baadaye baada ya wiki 2, 3, 5, mwezi, usinibabaishe na usinibabaishe. Anapata mwingine, usinibabaishe, usinibabaishe. Si ndio? Alafu Yesu anamwambia mmekunywa maji haya lakini kiu iko pale pale pale. Ila maji nitakayokupa hutaona kiu tena. Yaani kuna mahali utafika utapumzika. Alafu mtu atakuja hata kama analeta posa au anakwambia I love you, haikutetemeshi. Si ndio? Haikutetemeshi kwa sababu ni kama kuna mahali umepumzika tayari. Haleluya. Hautafuti kitu kwake. Alafu unamwangalia, alafu unampima. Amen. Kama hafai tupa, weka kando. Anafaa, muone ndugu yangu, muone baba au muone kiongozi wangu. Hubabaiki kwa sababu moyoni kuna uzima. Haleluya. Moyoni umetulia. Na umetulia kwa sababu gani? Uko katikati ya pendo la Baba. Amen. Yaani umependwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kama mtoto wa kiume, kwa maana ya mambo yanayoendelea, unakuta ni kuvuta bangi, madawa ya kulevya, kuna hali ya kuna kitu hakiko. Amen. Kuna kitu, kuna upweke, kuna jambo haliko, anatafuta kulijaza. Haliko. We miss love. Tuna miss pendo. Jamani, tunaelewana lakini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukikutana na pendo tutabadilika. Amen. I believe nitakapozidi kukutana na pendo la Baba wa mbinguni, I will continue to be a good husband. Nitazidi kuwa mume bora zaidi kwa mke wangu. He is a father. Hallelujah. Mnanisikia lakini? Yaani manake ni kwamba ule ustahimivu nisiokuwa nao nitakuwa nao. Pale ambapo ni rahisi kuhamaki, sitahamaki. Nitakuwa na utulivu. Amen. Amen. Pale ambapo nisingevumilia, ningevumilia. Unajua mtu asiye katikati ya pendo, asiyependwa, asiyekutana na pendo, sijui nitumie neno gani, asiyezungukwa na pendo, ni mtu dhaifu, mtu mwoga, ni mtu mwepesi wa hasira, mtu mwepesi wa hamaki. Si kama tunaelewana? Na ndio maana niliwahi kusema kitu kimoja hivi, na hiyo ni kweli kabisa. Wakati mwingine ukutane na mtu tabia za aina fulani fulani hivi, ajabu ajabu, hasira hasira ajabu ajabu, rudi nyuma kwenye historia, utakutana na upweke au hali aliyokuwa nayo huko nyuma. Mnanisikia ndugu zangu? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamhukumu mtu haraka tu, na huyu yukoje huyu? Ukamhukumu haraka. Na ndio maana Yesu hakuja kutuhukumu, alikuja kutuokoa kutoka kwenye dimbwi hilo. Haleluya! Kwa pendo lake, kwa pendo, kwa uhuru. Haleluya! Akaondoa huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Akaondoa hofu, sheria, akaleta pendo. I love you.
Amen. Mimi nilishangaa kwamba huyu kijana hakungoja, na maana baba angekuwa hapo, yuko hapo, unajua, asubiri, ngoja amerudi. Mwambie aingie ndani. Ehe. Kwa hiyo ndio umekuja kufanya nini? Hela zangu umemaliza? Oh jamani, Mungu wetu anatupenda sana. I tell you. Unajua Yesu anatoa mfano. Mungu anatupenda. Hajasubiri, unajua Bwana. Lau mtu akikukosa wewe unasubiri mpaka aje atubu. Hajaja kutubu. Katika kauli zake sijaona toba hapa. Anajitetetea. Lakini ndugu zangu, baba anampokea na moyo. Si ndio? Anachotafuta kwa huyu mtoto si kwamba sijui ni toba. Kitendo tu cha kuja nyumbani yatosha. Haleluya. Ataendelea kuenjoy wema wangu, na wema wangu utamgeuza, utambadilisha. Twendeni kwa Baba. Hivi hamjanisikia? Twendeni kwa Baba. Haleluya. Twende kwa Baba. We will be different people. Tutakuwa watu wa tofauti, watu waliojaa neema, waliojaa pendo. Haleluya. Oh, Mungu atusaidie sana. Ebu sikia, ni kwamba Mungu akasema ili wawe wanangu, siwezi kuweka masharti alafu ni wanangu. Ni vitu ambavyo viendi sawa sawa. Ondoa haya masharti, ondoa kanuni, ondoa hofu. Ndio maana mambo yote tunafanya kwa Mungu sasa hatufanyi kwa shinikizo, bali kwa kusukumwa na pendo ndani ya mioyo yetu. Na Baba anafurahia anapoona. Unajua mtu akifanya kwa upendo maana yake amefanya kutoka ndani, si ndio? Hakufanya kwa woga. Hakusema ninaogopa moto wa jehanamu hapa. Unajua kama tunaogopa moto wa jehanamu, Mungu atatukuta mbinguni, kumbe hatukuwa tunampenda ila tuepuka moto. Anashangaa tu tunatembelea mitaa ya mbinguni. Wameenda wapi? Nadhani wangekuwa hapa na mimi. Waliepuka moto, sasa wameshaepuka moto, wanazunguka mitaani. Mitaa ya mbinguni kama ipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jamani, haleluya. Unajua ni nini? Mungu anainua jeshi la watu walio imara mioyoni mwao. Amina. Walio na upendo, waliopendwa, walioponywa. Binti ameponywa, kijana ameponywa, ameponywa moyo. Amina. Ameponywa moyo wake. Sijui kama tunaelewana. Moyo. Naomba tumalize kwa kumalizia mstari hapa. Sura ya 8 Warumi. Oh, glory, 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 glory. Tunasukumwa na pendo, tunazaliwa na pendo, tunazaliwa na neema ya Mungu. Mstari wa sura ya 8 mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kumbuka hapo juu tumesoma hivi. Amen. Hapa juu kwenye Wagalatia 7 amesema kama ni hivyo wewe si mtumwa tena bali u mwana. Kwa hiyo ukishaondolewa roho ya hofu, woga, kushinikizwa, basi Mungu anakupa hali ya uwana. Unajua mwana ni huru. Yaani huwezi kuwa nyumbani kwa babako unaogopa ogopa. Na uhuru nyumbani. Amen. Na uhuru. Hata ukikosea una uhuru. Bado una uhuru wa kwenda kwa baba, nimekosea, na unajua baba hawezi kunifukuza. Amen. Sasa anasema kama ni hivyo wewe si mtumwa tena bali u mwana, na kama u mwana basi u mrithi wa Mungu. Kisha kuwa mwana wewe ni mrithi. Haleluya. Kwa tunarithi pamoja na Kristo. Sema amina. Haleluya.
Sasa sikiliza mstari wa 9 kitabu cha Warumi sura ya 8. Anasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Wangapi sio watumwa? Wangapi sio watumwa? Kuna wengine ni watumwa, hawajanyosha. Wangapi ni watumwa? Inategemea eh? Nisiwasemee. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli sikutakiwa kuuliza swali hilo. Maana kuna mwingine bado ni mtumwa. Sasa atanyosha kwa sababu umesema, lakini anajua kabisa mi bado si mwana, sijamkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Inawezekana. Lakini anasema hivi, lakini ikiwa Roho anasema hivi, kwa hiyo kama wewe si mtumwa, wewe ni mwana. Kisha haleluya. Na kama ni mwana, tumeambiwa kwamba Roho wa Mungu anakuja, anakaa ndani yako. Sawa? Sasa sikiliza huu mstari hapa. Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Yaani Roho akisha kuwa ndani yako, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Sasa hapa kuna mambo mawili. Tuliwe kuongea habari ya mwili. Kuna mwili kwa maana ya hii damu na nyama, kuna mwili kwa maana ya sheria au torati. Linaitwa agano la mwili, wakati mwingine anatamka tu mwili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tuendelee mbele. Sura mstari wa 10, mstari wa 10. Na Kristo akiwa ndani yenu. Si tumesema Roho yuko ndani yetu? Manake Kristo yuko ndani yetu. Anasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Sikiliza, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa. Sio utakufa. Ume. Hiyo ni muda gani? Uliopita au ujao? Uliopita. Uliopita. Mwili umefanyaje? Umekufa. Yaani kitendo, sikiliza sasa hiyo ushindi tulio nao. Kumbe, haleluya, ningeliweza kusema ni teknolojia ya Mungu. Kwamba watu hawa nikishawafanya, nimewaandikisha kuwa wana, si ndio? Nimewaondolea mashinikizo, ni wana. Kitendo cha wao kuwa wana, amen, Roho wa mwana anaingia ndani yangu. Kristo anaingia ndani yangu. Kristo kuwepo ndani yangu, mwili wangu umekufa. Ana maana gani? Maana yake ni kwamba nguvu ya dhambi imemalizwa. Amen. Nguvu ya dhambi imemalizwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni mimi kuamua. Haleluya. Anaposema mahali fulani vifisheni viungo vyenu, maana yake ni kwamba sasa ni kuamua. Haleluya. Kutokutenda jambo fulani, na nguvu ya kutokutenda ipo. Amina. Haleluya. Maana yake ni kwamba nguvu ya kuua mwili ipo. Maana kimsingi umekufa. Amina. Ni kama wanakuambia ua, afu ni maiti. Yaani wewe ni kutembea kwenye identity hiyo, kuacha ubaya. Amina. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo Mungu anakuambia acha, lakini kimsingi iko nguvu ndani yako sasa tayari ya kuacha. Ni wewe mwenyewe. Yule ambaye hayuko kwa Kristo hana hiyo nguvu. Mtu ambaye hajaokoka hana hiyo nguvu, hata ukimwambia acha hiki hawezi, kwa sababu yeye kuna nguvu nyingine inatenda kazi ndani yake, si ndio? Shetani anatenda kazi ndani yake. Lakini huyu aliye kwa Kristo Anasema Kristo akiwa ndani yenu, mwili umefanyaje? Umekufa. Maana yake ni kusema kwamba tuna ushindi katika mwili. Amen. Maana yake ni kwamba hata kama tutasikia unaitika, tunayo nguvu ya kuuzima. Haleluya. Hata kama mwili unataka ufanye jambo fulani, una nguvu ndani yako ya kuuzuia, maana Kristo yuko ndani yako. Na Yesu akiwa ndani yako, mwili wako umefanyaje? Umekufa. Tuko pamoja? Wangapi ni washindi katika Kristo? Tu washindi. Yesu yu ndani yetu, mwili umekufa. Sasa hii ndio ina maana ya kuongozwa au kushinda kwa neema. Kwa sababu nje ya neema, kwa sheria, manake haturuhusu, yani ni kama vile hali ya wana haipo. Maana wana ni huru. Na Yesu alitukomboa kutoka kwenye roho ya utumwa ili tuwe wana. Roho wake aishi ndani yetu. Na roho wake akiwa ndani yetu katika hali ya uhuru, huyo ndio Kristo ndani yetu. Amen. Na Kristo akiwa ndani yetu, mwili umekufa. Manake tuna ushindi katika mwili. Mungu awabariki sana.